Jinsi ambavyo timu na vilabu vya soka vya Tanzania vimekuwa vikiendelezwa na kuwekwa katika namna kabambe na madhubuti kuhakikisha kwamba vinazidi kusonga mbele, na tunajua hizi ndizo nyakati muhimu na vitu muhimu ambavyo kila mmoja amekuwa akitaka kuvisikia na kuviona kwa klabu yake. Hapa leo tumekuja kujadiliana kuhusu uwekezaji katika timu za soka za nyumbani Tanzania. Wewe kama shabiki pendwa unaruhusiwa pia kutoa maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, lakini pia ushauri pamoja na nasaha ndogo ndogo ambazo sote tutakuwa tukizizungumza hapa kwa pamoja kwa muda huu. Lakini nikukumbushe kwa wewe ambaye bado huja kuwa mwanafamilia mwenzetu katika chaneli yako hii pendwa, unatakiwa uguse maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kulike video hii pamoja na kuishare, maana utakuwa umesapoti na kuifanya sisi tuendelee kupata nguvu ya kukuletea wewe habari za kila siku. Sasa nikizungumza kuhusiana na uwekezaji kwenye vilabu vya soka vya Tanzania, tunaweza tukamzungumzia Mohamed Dewji ambaye alikuwa akikasirishwa masiku yaliyopita kuhusiana na kutofanya vizuri kwa timu yake ya Simba, na inafahamika kwamba tajiri yoyote anapowekeza kitu ama anapotia pesa yake na nguvu, anahitaji kuona matokeo yakirudi ndani ya muda kadhaa ambao kimekakati na kimepangwa na kuwa umepangwa umewekwa. Sasa alivyoona kwamba timu kama inazingua, sometimes alikuwa kama ana panic hivi, lakini kwa kuwa hawa wenzetu matajiri wameshapitia changamoto nyingi za kibiashara, wameshapata hasara nyingi, hivyo kwao inakuwa wanajifunza uvumilivu na tayari wameshaweka kitu cha kuvumilia, kwa sababu biashara yoyote ina faida na hasara. Na ndio maana hata Mo kuna kipindi watu walisema kwa kama kutaka kujiuzuru Simba, lakini bado baadaye tuliona akiendelea na kuwekeza zaidi. Na hii yote ni kutokana na labda aliweza kupata hata ushauri kwa watu wake kwamba aivumilie kwanza kidogo club mpaka pale ambapo atakapoweza kujipata, huenda mambo yakawa safi, mambo yakawa murwa, mambo yakawa mazuri zaidi alivyofikiria.